Baraza Kuu limeiagiza kamati ya maadili kuwaita na kuwahoji: wa kwanza, Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad kwa kushindwa kutimiza majukumu yake kwa kutofika afisi kuu Buguruni na kukaidi wito wa mwenyekiti ambaye ndiye kiongozi mkuu wa kufika Buguruni na kupewa maelekezo ya kuandaa vikao vya chama. Na vile vile Maalim Seif Sharif Hamad amekuwa anashirikiana na viongozi wa Chadema kuhujumu chama chetu. Wa pili ambaye ataitwa na kamati ya maadili kuhojiwa ni naibu katibu mkuu Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui kwa kauli za dharau na kejeli dhidi ya mwenyekiti wa taifa. Tatu, wale wote wanaofanya hujuma dhidi ya chama chetu wakiwemo wabunge wawili walioacha kumnadi mgombea udiwani wa CUF wa kata ya Kiwanja cha Ndege manispaa ya Morogoro na badala yake wakaenda kumnadi mgombea wa Chadema. Mbunge aliyemshawishi mgombea udiwani wa CUF wa kata ya Kiwani wilaya ya Muleba kuhama chama na kugombea udiwani kupitia Chadema. Hali ya kisiasa ndani ya chama. Baraza Kuu limesikitishwa na kukasirishwa na vitendo vya katibu mkuu kuhujumu chama na kupandikiza chuki, hasidi na uhasama dhidi ya mwenyekiti wa taifa, hasa miongoni mwa wanachama wa CUF wa Zanzibar. Tangu tarehe 24 Septemba 2016, katibu mkuu hajafika afisi kuu Buguruni. Amekaidi wito wa mwenyekiti wa kuja afisi kuu kutekeleza majukumu yake ya kikatiba. Baraza Kuu limeagiza kuwa katiba ya CUF iheshimiwe na kutekelezwa. Katiba ya CUF ya mwaka 1992 toleo la 2014 ibara ya 93 kifungu cha 3 inaeleza katibu mkuu atakapokuwa nje ya nchi au atakaposhindwa kufanya kazi zake kwa sababu yoyote ile, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka atakuwa kaimu katibu mkuu hadi pale katibu mkuu atakapokuwa tayari kuendelea kutekeleza majukumu yake. Baraza Kuu limejiridhisha kuwa katibu mkuu ameshindwa kutimiza majukumu yake. Kwa kuzingatia katiba ya CUF, Baraza Kuu linatangaza rasmi kuwa Mama Magdalena Hamisi Sakaya, naibu katibu mkuu Tanzania Bara, ambaye ndiye anayemfuata katibu mkuu kwa madaraka kufuatana na katiba yetu, anakuwa katibu mkuu na atafanya kazi zote za katibu mkuu. Afisi za CUF za wilaya na asasi zote zinaarifiwa kuwa mawasiliano yote kuhusu masuala ya chama ya CUF yawasilishwe kwa kaimu katibu mkuu, afisi kuu Buguruni, sanduku la posta 1979, Dar es Salaam. Kuna kamati ya maadili, atapelekewa barua, atapelekewa ujumbe wa simu kwamba bwana njoo Buguruni tarehe fulani, kama tarehe hiyo una matatizo tujulishe. Kamati ya maadili itakuwa hapa inamsubiri. Asipokuja itatuletea taarifa baraza kuu, na baraza kuu litafuata katiba kuweza kujua hatua gani za kuchukua. Kwa hiyo hatuwezi kumhukumu kabla hajaja kujitetea kwenye kamati ya maadili. Uteuzi wa wagombea wa Bunge la Afrika Mashariki. Baraza Kuu limepokea orodha ya majina 7 ya wanachama waliojitokeza katika kugombea ubunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki na limefanya uteuzi kwa kuzingatia kwamba alau mgombea mmoja awe mwanamke, mgombea mmoja atoke Zanzibar na mgombea mmoja atoke Tanzania Bara. Majina ambayo yamepitishwa ni Sonia Magogo, Mohamed Habibu Mnyaa na Thomas Malima. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linaongozwa na mwenyekiti, na lililokaa ni hilo lililokaa tarehe 25 na 26. Lakini vile vile RITA tayari walishapokea barua ya mwenyekiti ambayo imewaeleza kwamba katika masuala yote ya kusajili bodi, barua halali ni ile itakayoandikwa na Mama Magdalena Sakaya ambaye ndiyo kaimu katibu mkuu. Tayari nilishapeleka taarifa kwa msajili wa vyama vya siasa kwa kuzingatia katiba ya chama na kifungu nimekinukuu.
Katibu mkuu ameshindwa kutimiza majukumu yake, ameshindwa kuja afisi kuu. Kwa kawaida tunapokuwa tunatoa maazimio, katibu mkuu angekuwa hapa. Toka tarehe 24 Septemba hajafika hapa. Kwa hiyo ameshindwa kutimiza majukumu yake. Nimemwandikia kumweleza aje afisi kuu, nimpe maelekezo, hajaja. Kwa hiyo RITA hawawezi kusajili bodi iliyopelekwa toka kikao batili kilichokaa Zanzibar, na tayari hata kabla ya barua hiyo kupelekwa, RITA wana barua yangu ambayo imeambatishwa na barua kutoka kwa msajili aliyonijibu akithibitisha kwamba amepokea barua yangu na ametambua kufuatana na katiba ya chama cha CUF, ikiwa katibu mkuu ameshindwa kutimiza wajibu wake, Naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka ndiye anakuwa kaimu katibu mkuu. Kwa hiyo nina uhakika kwamba kwa kuzingatia katiba ya chama cha CUF na kwa taratibu ambazo tumezifuata, kwamba RITA hawawezi kusajili bodi feki iliyoteuliwa bila mwenyekiti wa taifa wa chama kuwepo. Na baraza kuu, ndio katiba inaeleza, baraza kuu linaongozwa na mwenyekiti. Mimi sina taarifa ya baraza kuu lililokaa Zanzibar. Kwa hiyo wamegonga mwamba na ni mabingwa.
Oya, kamera rudini basi nyuma. Naingia kwenye shot bwana.